Chairman, nipo na Kishai TV, tunafanya mahojiano maalum. Naongelea timu yetu na mipango yetu kuelekea Algeria. Sasa niko namalizana nao hapa alafu nitakupigia bosi wangu. Lakini unaweza ukawasalimia Kishai TV kwa niaba ya mashabiki na watazamaji wa Kishai TV.
Mwenyekiti.
Naam.
Kwema.
Kwema, mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu tuko salama. Hongera bwana. Timu tunaiona inafanya vizuri.
Asante, hongereni nyie pia.
Tunashukuru sana. Hatukupata neno lako baada ya kutinga makundi Singida Black Stars kombe la shirikisho Afrika. Hebu tuambie mwenyekiti Ibrahim Mirambo.
Nilipata kupitia msemaji. Nita baadaye kidogo.
Utazungumza baadaye kidogo.
Kuna kazi moja nafanya hapa kidogo. Acha nimalizie kwanza.
Sawa, kila la kheri bwana.
Tunashukuru sana kwa support yenu. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amina inshallah.
Bosi, naomba nikurejee, nitakurejea nikishamaliza hapa. Haya.
Bwana mwenyekiti huwa anatukimbia sana ujue.
Mwenyekiti yeye ana siku yake maalum ambayo atakuja kuwapa mambo ambayo mazuri mazuri makubwa makubwa ya Singida Black Stars. Kwa msiwe na haraka. Tutawapatia exclusive, mtulie.
Tutulie.
Ibrahim mtawapatia
Simu yako vipi Bwana Hussein Masanza? Tena inaongea yenyewe.
Inaongea kama hii.
Eh?
Wamenishindwa mimi, Wamenishindwa mimi, wamehamia kwa simu.
Umefanya fanyaje? Jamani, jamani, pazito hapa.
So nachojaribu kusema ni
Ushughulikie kwanza hapo eh? Jamani.
Hizi ni nani?
Mambo ni mengi sana.
Kuelewa.
Kuelewa mimi ngumu hiyo.
Hizi ni ripoti za CAF. Wananipa ripoti, mchezo wenu utakuwa siku fulani saa fulani, hakikisheni mnakuja na majaketi, kuna baridi sana.
Majaketi tumeambiwa muende nayo.
Mambo ya CAF haya.
Baridi ni jingi.
Kuna watu hawawezi kuyaelewa, ila sisi wataalamu wa CAF tumeshaingia kwenye mifumo, tunapokea ripoti kama radio call.